Wananchi wa hapa Ol Kalou. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara tatu mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote kupewa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Kila mara alikuwa anazungumzia mambo ya maendeleo, sio tu ya hapa Ol Kalou, lakini hapa Nyandarua kwa jumla. Alikuwa anapeana detail na attention kubwa kwa mambo ya ujenzi wa barabara, manyumba na miundo msingi ya kujenga nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama bunge, we have lost a distinguished professional, a distinguished member, a respectable member, a member whose record shows he has never even once been called out of order, a member who not even once has been told by the speaker to be excluded because of misconduct or failing to honor standing orders in the house. Kwa hivyo wananchi wa Ol Kalou, kwa niaba ya bunge letu la kitaifa, mimi mwenyewe, familia yangu na Wakenya ambao wanawakilishwa katika hiyo bunge kutoka kila pembe ya nchi, tumekuja hapa kuambia wananchi wa Ol Kalou ya kwamba ile kupoteza mbunge wenu na ile loss imefika hapa ni loss kwa nchi yetu ya Kenya mzima. Mama Jackie na watoto wako, wakati mwenzetu ameaga, nimeweka timu ya bunge ikisimamiwa na Kwenya Thuku na Mama Faith Gitau. Wamesimamia hii mazishi mpaka pale tulipo. Pia tumetuma stafu wetu kutoka bunge kuja kusaidiana na familia kidesturi ya bunge ili tuhakikishe ya kwamba mwenzetu tunampeleka mbinguni kwa njia ya heshima vile tumefanya leo. Na nashukuru sana wananchi, mmejitokeza kwa wingi, na hii inaonyesha upendo wenu kwenu kwa mbunge wenu. Hiyo upendo mlio nayo kwa mheshimiwa ndio sisi wabunge tulio nayo kwake yeye. Kwa hivyo namalizia kwa kusema Mungu alinde familia ya rafiki yetu. Mungu asaidie watoto wake waweze kusimama bila baba yao. Mungu aombee Mama Jacqueline ili aweze kulinda hii familia, na mzee rafiki yangu, jirani yangu kule Karen, Daniel Kiaraho. Kwa desturi ya bunge, nimetoa stakabadhi za Hansard ya bunge ambayo nimeleta nipatie mama mjane na watoto wake, ili wakati wakiwa nyumbani, kwa sababu leo tukimaliza sisi zote tutaenda, mama atabaki na watoto wake. Wakati wanatafakari mambo ya mzee, wataweza kusoma yale alikuwa akifanyia wananchi wa Kenya, wala alikuwa anafanyia wananchi wa Ol Kalou. As I finish, my fellow citizens, I want to urge all of us here, tupendane. Tupendane, tupende nchi yetu, tupende viongozi wetu, tupende rais wetu aongoze nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya kubadilisha nchi yetu. Wakati ikifika, kila mtu vile mhubiri alisema, ataulizwa, what mark did you leave in this country? Kiaraho has left a mark as a man of respect, a man of honor, a man of dignity, a man of values, and above all, a man who not only respected himself, but respected others. May God bless you, and may his soul rest in eternal peace.